Ndaro vipi?
Shwari.
Mpira ya Kijerumani kwanza umelionaje?
Ah, wewe umelionaje kwani wewe kwa ndani huko?
Kwa upande wako umelionaje chini ya
Alifurahishi. Hata tumefungwa unaweza nionaje? Tumepigwa, tumelizika, imetosha.
Unahisi nini kimechangia kwa klabu ya Young Africans kushika kiwango ghafla kwa namna hii?
Ah, hamna kocha bana, bora angemwacha Gamondi tu. Yaani bora angemwacha kocha ambaye anaacha wachezaji waende klabu, wakirudi wanacheza na perform kuliko kocha anawafungia watu ndani, kumbe uwezo wa kipaji uko klabu, waache tu waende klabu kweli. Unaona kabisa sababu anazozifanya yule kocha, unaenda kumtoa Pacome, una akili kweli? Unamtoa Pacome mpaka wananchi ndio wanasimama wanasema jamani, huyu muache. Aidha utoke kocha Pacome abaki. Ni akili kweli? Eh?
Kocha mmepigwa.
Ah, hamna kocha. Hata mimi nikikabidhi ile timu sifungwi hivyo kinyonge. Yaani mimi hata timu kinikabidhi sifungwi kinyonge hivyo.
Kiwango cha Prince Dube unakizungumziaje?
Kibaya.
Dube Day leo.
Yeah, Dube Day, kwani akiwa Dube Day ndo acheze vizuri au?
Atakiwa aoneshe kile ambacho wamempa tathmini yake.
Imeshindikana ndugu yangu, atafanyaje? Imeshindikana. Haiwezekani, ishashindikana.
Pengine
Unaiona safari ya Yanga kuendelea vizuri kwenye mashindano haya?
Ah, tuombe tu, tulichobaki sasa hivi tumwachie Mungu. Yaani sasa hivi uwezo wetu uko mikononi mwa Bwana. Kusema
kiwango cha Yanga sasa kimeshuka ama kwamba kiwango kimeshuka kweli,
eh? Hmm? No, kiwango kimeshuka, kiwango kimeshuka, niseme tu kweli, kiwango kimeshuka. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tukae chini tujitathmini, tujue tunakosea wapi ili tuweze kugrow tena. Tumepigwa yaani mechi tatu mfululizo, hatujatoboa hata moja. Means kwamba tunazidi kushuka chini. Tulianza sijui kupigwa ikaja draw, leo tumepigwa mbili. Kinachofuata sasa hivi tutatolewa kutoka kwenye mashindano, tufutwe, tushuke hata daraja sasa.
Sasa hivi tunalilia sare.
Unakubaliana na hii kauli inayosema kwamba ubora wenu umebaki kwenye kutengeneza jezi tu?
Ah, ndugu yangu. Kuna muda inabidi ukubali tu kinachosemwa. Sasa utabisha wakati matokeo yaonekane. Wewe kama mtu utasema bana sisi ni noma afu mnapigwa ndo nini?
serikali.
Ni uongo. Kwa hiyo bora tukubaliane na wao wanavyosema, tusibaki kutengeneza uzi sawa, hata tupendeze.
Pengine Ndaro matumaini yamekufa kabisa
Unaiona wapi Young
Ah, mimi matumaini hajafa.
na bado una michezo kadhaa kucheza.
Ila inavunja moyo, inavunja moyo. Kwa timu ilipofikia sasa hivi ndugu yangu sioni matumaini.
Kocha amekuja ndo ana wiki moja tu tayari ushavunja matumaini.
Lakini Ndaro, hata Manchester City wanapoteza mechi mfululizo.
Ah, ndugu yangu.